Habari zenu, mambo vipi guys? Ni wakati mwingine tena tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mimi wenu Miss Kaliz, niko hapa tena kwa wakati mwingine kuongelea kabisa swala ambalo nimekuwa nikiulizwa sana huko mtandaoni like WhatsApp, Instagram, Facebook. Martha, umekutana wapi na mume wako? Yeye imekuwaje? Ulimpataje? Sasa leo hii ndo nakwenda kutoa mambo yote kwa kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu niliongea kwa Kiingereza kiasi. So leo nakwenda kuongelea jinsi ya kutumia mtandao wa mahusiano kuhusiana na Tinder. Tinder, Tinder, Tinder. Ninajua kuna wengi wakisikia site za mahusiano utasikia oh, huko kuna watu ambao wana nia ovu bla bla bla, na unakuta kuna watu wengine ambao wako watu sana wa dini, utasikia nikiingia huko nitaonekana mtu mwenye nia ovu. Hapana, teknolojia inakuwa inaenda kwa kasi, na sisi pia lazima tukimbizane na teknolojia kama tunavyokimbizana kwenye mambo mengine. Yes, ukija huku nchi za nje mabango ya kuhusu mahusiano yako wazi wazi, lakini nikimaanisha kwamba watu sasa hivi wako busy, wengine hawana muda kutoka nje kukutana na watu, so wanajikuta njia ya kutafuta mwenza kupitia mtandao ndio njia pekee na rahisi kabisa. Na eventually unapokutana na mtu kwa njia ya mtandao, sasa ndo mnapanga namna ya kukutana baada ya kuwasiliana kwa muda kiasi. Sasa tuendelee. Haya, ili uweze kuweza kuingia kwenye mtandao wa mahusiano, mimi leo nakwenda kuongelea Tinder kwa sababu huko ndiko nilipokutana na mme wangu. Yeah, so cha kwanza kabisa unatakiwa download application inaitwa Tinder kwenye Play Store ama Apple utaipata. So uta download Tinder, ukisha download utaandika email yako ama namba yako ya simu ili uweze kufungua akaunti katika hiyo application ya Tinder. Na unapofungua unatakiwa uandike jina lako, unatakiwa uandike miaka yako, unatakiwa uandike kuhusu wewe mwenyewe. Ninamaanisha nikiongelea wewe ni nani kwa kiasi kwamba ukiulizwa Martha ni mtu aina gani, mimi ni mcheshi, mimi ni nini, na utaandika vitu gani unapenda kufanya, vitu gani hupendi kufanya. Just utaandika vitu vidogo tu vichache vya kukuwezesha wewe kuweza kufahamika ama kumpa mtu picha halisi ndogo kuhusu wewe. Na unaendelea kuandika chini miaka ambayo unahitaji mwenza wako awe na hiyo miaka. Mfano, mimi Martha niseme nina miaka 40. Naandika ninataka mwenza kuanzia miaka 35 mpaka 40. Hiyo ndio range ya miaka ambayo mimi nataka. Na hizi zote zinapatikana katika upande wa settings. Ukibonyeza settings kwenye Tinder, ukifunga ile application utaona tu eventually ukiclick kule utakuta hapo wanaweka miaka. Lakini pia kwenye upande wa miaka kuna sehemu ambayo lazima uandike umbali gani unataka kukutana na mwenzako. Nikimaanisha ukiweka kilomita 5 unaletewa watu ambao wako mbali kilomita 5 na wewe. Ukiandika unataka ukutane na mtu kilomita 10 utakuletea hivyo hivyo. Lakini pia ukienda global, nikimaanisha ukikliki kilomita ukaipeleka mpaka mwisho, unataka ukutane na watu ambao hawako tu Tanzania, lakini wako katika ulimwengu mwingine, yani dunia nyingine, nikimaanisha kwamba nchi za Europe au nchi zingine za wazungu. Yes, kama Marekani, kama UK na vitu kama hivyo. So ukishaweka hivyo inamaanisha sasa kwanza kabisa hujalipia, akaunti yako iko basic. Amini ya kwamba hata kama hujalipia bado unaweza ukatumia na ukakutana na mwenza. Mfano kabisa hai ni mimi niliingia sikulipia na nikakutana na mwenzangu. Nilikutanaje? Endelea kusikiliza utajua nimekutanaje. Sasa baada ya kurekebisha mambo yote kuhusu wewe mwenyewe, umeweka picha zako ambazo ni za kistaarabu. Kwa wale ambao wanasema kuna watu wanaweka picha za uchi, ni wao, lakini wewe ambaye uko pale kwa nia nzuri unatafuta mtu wa ukweli, weka picha zako za kistaarabu ambazo ukikaa ukaziangalia unasema hakika mimi ni mzuri, hakika mimi ni kaka naeleweka. So weka picha zako, ewe dada, ewe kaka, weka picha zako ambazo chache nzuri. Nikisema chache haimaanishi weke picha moja. Weka at least hata picha kuanzia nne nne hapo kuendelea, yani picha ambazo mtu anaweza kaona, hata kama una kideo utaweka. Na ninaposema picha naongelea kwamba unaweza kuweka picha ya selfie, unaweza kuweka picha ya full uweze kuonekana full. And baada ya hapo sasa kuna sehemu ambayo unatakiwa uscan uso wako ili waweze kukuverify kuonyesha kwamba ni mtu halisi. Nikimaanisha hii ni security feature ama ni kitu kizuri ambacho umekiweka Tinder Ili kuweza kuwawezesha watu kukutana na watu waaminifu. Kwa unapoingia Tinder ukimwona mtu ana alama ya tiki ya blue, inamaanisha huyu ni mtu halisi, ameskani uso wake na wakamhakiki kuwa ni mtu mwenyewe, alafu akampa tiki ya blue. Ni kama tunaingia kwenye mitandao, mtu unakuwa verified. Yes. So baada ya hapo na mwenyewe pia unaweza kufanya uwe verified ili uweze kuonekana ni mtu halisi. Kwa hiyo sasa tukishamaliza baada upande wa settings kuweka details zote hizo, inamaanisha sasa tunakuja huku kwenye upande. Ukiangalia kwenye screen yako pale chini kuna alama ya kopa. Ukisha click huku inamaanisha utalitoa uso, sura za watu na kidogo utaandikwa kuhusu wao. So mfano unakuta mimi ni Miss Kaliz, bla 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 bla, nimeandika pale natafuta mtu fulani. Umeelewa? Kama umenipenda mimi utabonyeza kikopa, kama hujanipenda utabonyeza alama ya X. X inamaanisha haunitaki, kopo unanitaka. Sasa mchakato wa Tinder ni kwamba huwezi kuwasiliana na mtu mpaka umatch naye. Ninapomaanisha kumatch naye ni mfano, mimi Miss Kaliz niko hapa, Juma yuko nchi nyingine, lakini Juma naye pia anatafuta mwenza au anatafuta rafiki. Juma naye pia amekaa anafanya kushoto kulia, inamaanisha ana swipe kulia, ana swipe kushoto. Kwa hiyo inamaanisha eventually Juma akiswipe jina langu, profile yangu ikiwa imetokea kwake na mimi nikaswipe, inamaanisha tukimatch ndipo tunaweza kuwasiliana. Na uzuri wa Tinder siku hizi basi raha yake unaweza kuongea na mtu video call hapo hapo, sio kama zamani. Sasa hivi ukiwasiliana na mtu kiasi ukampa kuna neno sio kwa uso ili uweze kumfahamu, unabonyeza video call. Na hata unapoongea video call yake ukiwa makini kabisa ukamsifia kwamba umependeza, ni mzuri, naomba usimame nikuone zaidi, ni rahisi wewe kujua kama yule mtu hatumii ile application kiuongo, kwa maana kwamba ameweka AI ili aweze kuonekana mtu ni halisi, kumbe sio mtu halisi. Umeelewa eh? Ama akisimama utajua kabisa kama huyu yuko like viungo vyote au la. Samahani, nimeshindwa kutafuta neno sahihi kwa ajili ya hilo, lakini generally ni rahisi sana wewe kuweza kugundua kama mtu ni wa kweli au uongo. Sasa kwa kusema haya basi, haimaanishi kwamba mtu ambaye hana tiki ya blue sio wa ukweli. Hapana, wapo ambao hawana tiki ya blue, lakini ni wale watu ambao wengine hawajui kutumia mitandao, lakini ni wazuri na nia nzuri. Kwa hiyo ni kazi yako unapowasiliana na mtu, unapomatch naye, msikilize mtu, kwa sababu wanasema kubali nini wito, kataa maneno. Msikilize mtu, utaangalia, na ukiwa unahisia kwamba sio mtu sahihi, katana naye. Lakini katika mtandao huu wa Tinder kuna watu ambao sio wa kweli, nikimaanisha uko pale kwa ajili ya kukudanganya wewe na vitu kama hivyo. Anaweza kaa na tiki ya blue lakini bado ni muongo. Kwa hiyo lazima unapoingia Tinder utulize akili. Yaani hata kama umepigwa na kitu kizito, tuliza akili, relax, muombe Mungu akuongoze, akukutanishe na watu walio sahihi. Unawasiliana na mtu. Yaani kwa kifupi inamaanisha sio kwamba eti namtaka mume, namtafuta mwanamke. Hapana, tulia, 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 tulia. Tena ikiwezekana tenga maswali yako kabisa ambao unataka umswalike mtu ambao unahisi wewe ukishaswalika na kuridhika unafurahia kwamba hakika nipata majibu yangu na mtu anaonekana mzuri. Na kumbuka kwamba unapoweka kilomita ndefu utakutana na wazungu wa kutosha. Na sasa kama unataka wazungu, waekee wazungu kulia kopa. Kama unataka weusi, waekee weusi kopa. Sasa unapendelea kuwekea wazungu kopa, inamaanisha kwamba Tinder inasoma tabia yako kwamba wewe Miss Kaliz unataka wazungu. Umeelewa eh? Lakini ukiwachanganya na weusi wanashindwa kufilter nini unataka exactly. Lakini unapokuwa unasimama na msimamo wako unataka ngozi nyeupe, inamaanisha kwamba itaendelea kukuletea watu wa hivyo. Tumeelewana? Sasa lakini ikitokea umefanya kushoto kulia kushoto kulia, umeswipe, lakini mwisho wa siku watu wamepotea, hapo inamaanisha kwamba miaka ulioiweka unatakiwa uende kuitwist. Kama uliweka 35 mpaka 40, nenda kasogeze kidogo 37 mpaka 45, utaanza kuletewa watu wapya. Kule kwenye kilomita jaribu kutwist. Kama kilomita umeweka leti 50, sogeza, shusha kidogo, weka hata 45, wataanza kukuletea watu wengine. Inamaanisha mpaka hapo hutokosa watu wa kuweza kufanya kushoto kulia. Sasa kumbuka kwamba kadri unapofanya kushoto kulia kushoto kulia ndipo unapoonekanika na ndipo unapata watu. Lakini ukikaa tu hivi nasubiria watu siwaoni, watu hautowaona. Utaona tu pale sijui watu 50 wamekupenda, wamekupenda. Lakini sasa eventually wale ambao wamekupenda huwezi kuwaona mpaka ufanye kushoto kulia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama mchezo wa bahati nasibu. Lakini kwa wale ambao mtataka kulipia ili muweze kuona watu ambao wamewabonyezea kulia, mnaweza pia mkalipia mkafanya. Lakini kwa kujifunza kwa mwanzoni, unaweza ukajiwekea muda kwamba mimi wiki moja nitajitahidi kufanya kushoto kulia kushoto kulia bila kulipa. Lakini baadaye baada ya muda fulani nitalipa ili niweze kuona watu.
Nakumbuka lazima ujue unachokitaka. Usiende tu pale unaanza sijui nikikutana na mzungu utapata hela. Hapana, tuliza akili. Wewe kama binti, wewe kama kaka, katika maisha yako unataka uwe na mtu mwenza wa aina gani? Unataka tu ngozi nyeupe? Hapana. Nakumbuka pia sio kila mwenye ngozi nyeupe ni mzungu. Umeelewa eh? Lakini pia upate kuweka kichwani kwamba malengo yako unataka utoke na watu kutoka nchi gani. Kuwa na ramani yako, na mtu unapowasiliana naye hakikisha basi unafahamu hata kidogo kuhusu yeye, na unapotafuta taarifa unajihakiki. Na kumbuka mawasiliano ni kitu muhimu sana. Bila mawasiliano huwezi kumfahamu mtu. Kiingereza jamani, jifunzeni Kiingereza. Hata Google pia mnaweza mkatumia translator kama hujui Kiingereza, na maisha yanasonga, kwa sababu hata kuna wazungu wengine hawajui Kiingereza. Ndio cha kushangaza hiko, lakini ni nini tunajifunza kila siku. Kuna wazungu ambao wanajua kilugha chao tu. Haya, kwa wewe ambaye unakuta una sehemu yako ambayo unataka kwenda kama Ujerumani, basi anza kujifunza Kijerumani taratibu taratibu, ili unapowasiliana na watu uweze kuwasiliana vizuri bila shida. Jamani, mtulie na mtumie mitandao ya kimahusiano, mfano kama Tinder naoelezea, ukiwa umetulia kama unapotulia uko wapi, Instagram na Facebook. Muda wako unaopata, bando lako unalopata, litumie kwa faida yako kama ni kitu ambacho unakitafuta. Yes, kwa wenzangu wale ambao najua mmesoma, mna kazi zenu, kanisani, waimba kwaya, mna nini, msiogope. Kuwa kwenye mtandao wa kimahusiano haimaanishi kwamba mna tabia chafu, hapana. Mnakimbizana na teknolojia na sio dhambi, kwa sababu hata kuna saiti za kimahusiano za Wakristo na za Waislamu vile vile. Sasa unaona ni namna gani kila mtu sasa anapambana kwenda na kasi ya teknolojia. Sasa kukua ndani zaidi, kuna mpaka za Kisabato za Kikristo, kuna mpaka za Kiroma. Kwa yani wamejitahidi kuweza kuwasaidia watu wa jamii mbalimbali. So msiogope, ingieni kwenye mitandao, jaribu kutafuteni wenza wenu. Kama ukiona ni kero kwenye application kule, notification zako unaweza ukazizima ili zisionekane. Unaweza ukapunguza mwanga wa simu yako. Ukiingia hata kwenye daladala, mtu akijaribu kukuzoom yule ambaye amesimama anakuwa haoni kitu unafanya. Lakini kama uko kazini, uko kanisani, notification ikiingia unakuwa hauna kero, usikii kero, usikii aibu. Wewe tu unafanyaje? Una swipe zako kushoto kulia, kushoto kulia, bila wasiwasi jamani. Sasa hiyo ndo siri ya kambi. Mzime notification zenu, mpunguze mwanga wa simu jamani, kwa sababu wengine kwa daladala watu wana macho, na kanisani pia wana macho, na makazini pia. So mambo ndo kama jamani, ukimwona mtu ambaye humtaki unafanya kushoto, mwingine kulia, na msipoteze muda. Jua nini unataka, uingie ukiwa umetulia. Ewe mwanamke, ewe binti, usiingie na mawazo kwamba ni ya pesa na hapa na pale. Unataka pesa mwenyewe una pesa. Anza kujitafuta, anza kujipenda. Furaha inatokana na wewe, uzuri unatokana na wewe. Hata mwenzako anapokuja na kukuta ni mtu ambaye umejitosheleza, una furaha yako, una amani yako. Lakini pia usikae tukasema kwamba unasubiri upate kupatiwa pesa na mwanamke wako, mwanaume wako. Jitafutie. Unapo connect na huyo mtu unaona kabisa, let's say Miss Kaliz ni mtu ambaye anapambana, anajiongeza. Kwa hata nikiwa naye katika ile malengo yangu ya kujenga nyumba pamoja, inamaanisha kwamba nina mwanamke ambaye amesimama imara, nina mwanaume ambaye hakika anajitambua nini anataka na atakwenda kuwa kichwa, baba wa familia. Sasa ndugu yangu, umekaa mtandaoni unaona mtu amesema kwamba mimi nimeingia nimekutana na mume wangu baada ya wiki moja, wiki mbili. Dada, kila mtu ana baraka yake. Ninaposema hivi, ninalenga ya kwamba unaingia mtandaoni ukiwa una imani. Usiingie tu kwa akili zako, mshirikishe Mungu. Unapoona hizi stori za mtu kafanikiwa ABC, unachotakiwa kufanya ni kwamba huyo mtu aliyobarikiwa, Mungu aliyemjalia neema yake, pia na we omba ya kwako, usitamani ya mtu mwingine. Omba ya kwako kwamba Mungu, naomba nijalie ninapoingia neema yangu nikutanishe nayo. Baba mbinguni, sitaki kukaa hapo muda mrefu. Sasa ukiingia kwa namna hiyo utakuwa umeingia kwa utulivu. Lakini ukiingia kwa kukurupuka, ndugu yangu, ndo wale umeingia siku tatu, mbona sioni watu? Mbona sioni nini? Akati hujajiongeza kutumia hizi njia ambazo nimeweza kuzielezea. Kwa kusema hivyo basi, kila mtu atapata mtu kwa wakati wake. Kuna ambao wanapata ndani ya wiki mbili, wiki tatu, wengine mwaka. Muhimu usikate tamaa. Unapohisi kwamba unahitaji kupumzika, pumzika kadri unavyoweza. Fanyia kazi akili yako, fanyia kazi malengo yako, urembo, jijali, jipende, usipate kukaa tu unasubiria, namsubiria huyo mume wangu popote alipo.
Mke wangu popote alipo ndaje kuniletea furaha. Hapana, furaha yako inaanzana na wewe. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye kabla hujakutana na mtu unakuwa tayari una enjoy, unafurahi, na mtu anapokuja anakuwa ni kama nyongeza, nyongeza, na ni baraka yako, kimaanisha naye pia atasongesha neema yako. Lakini kama ukiingia kichwa kichwa, utakutana na mtu ambaye humuelewi, na sio kuelewa tu, unakutana na mtu anakuendesha mpaka unahisi akili, ubongo unataka kuanguka. Sasa hiyo nayo ni afya? Hapana, utamani kuingia kwenye mahusiano kama hayo. Kwa hiyo omba neema yako, omba neema yako. Unaona stori mtandaoni za mafanikio, watu wamepata baada ya muda mfupi, wafurahie, na we omba baraka yako, usikate tamaa. Wewe ipo siku isiyo na jina, Mungu atakupa neema yako na utashangilia na utakuwa kati yao ambao wana shuhuda za kutosha. Na kwa wale ambao mtakuwa mnahitaji mafunzo, kuna channels ambazo wanaongelea sana kuhusu mahusiano, wanafundisha namna ya kuweza kutumia hizo mitandao ya kimahusiano, ufanyeje na vitu vingine. Kuna wale ambao wanaelezea historia zao. Kama kuna official dating assistance, kuna official Bella, nitaandika hapo chini channel zao ili ikapate kuwa faida kwa wengine pia, mkapate mafunzo exactly kwa hizo peji, ili jamani, kwa pamoja tufurahi, tuwashangilie, tufurahi, tufurahi, tufurahi kwamba na nyinyi Mungu ameweza kuwajalia kile nafsi na inataka. Yes, sharing is caring, na hivi ndivyo tunavyofanya. Peji yangu ni kuhusu maisha ya Marekani, namna ya kutengeneza mawigi, kutengeneza nywele, kuhusu mahusiano ya kuchanganyika, kwa sababu mimi yangu ni Marekani. Yes, kwa mtakuwa mnaona namna maisha hapa na pale mara moja moja na vitu vingine ambavyo kuweza kufahamu huku Marekani nilipo na ambavyo naona vitakavyostahili kushare na nyinyi kwa ajili ya kusaidia kuwafungua macho ama kwa pamoja tuzidi kujifunza. Asanteni kwa sapoti. So jamani, karibuni sana. Kama mna maswali kuhusiana na mambo ya hii niliongea leo la Tinder, kwa sababu mimi ndipo nimepata mume wangu, kwa hiyo nimeelezea kutokana na uweledi wangu. Kwa wewe ambaye unaona unachokuongezea ongezea, kwa wewe ambaye unaona inakufaa chukua kile ambacho kinakufaa, kisichokufaa kiache kama kilivyo, na tunazidi kufundishana, na nadhani mpaka hapa sasa nimemaliza huu mjadala. Kwa wale ambao mtakuwa mnanitafuta huko Instagram, ma Facebook, ma WhatsApp, nitakuwa nawatumia hii video ili iweze kuwasaidia, na kila mkirudi mnakumbuka kuweza kufuata hizo hatua na mbinu. Muwe na siku njema, asanteni sana, endelea kunisapoti nikimaanisha like, subscribe, comment na share wengine wakapate kwenda kujifunza, na hakika naamini ya kwamba itaongezea mwanga.